Kimeo ni sehemu ya koo ambayo kwa kawaida mtu anapoachama mdomo kuna kinyama ambacho huwa kinaonekana kama kinaning'inia kwenye koo kwa juu. Kile kinyama tunakiita kimeo na kwa lugha ya kitaalam tunakiita uvula. Uvula ni kiungo ambacho kina kazi nyingi na kina kazi muhimu sana kwenye koo. Miongoni mwa kazi ambazo zinafanywa na uvula ni kuilainisha koo. Yani kuna tezi, kuna glands kwenye uvula ambazo kazi yake ni kuzalisha mate mepesi, tunaita thin saliva. Yale mate mepesi kazi yake ni kuifanya koo isiwe kavu. Lakini kazi nyingine ya uvula au kimeo ni kuzuia chakula, kukizuia chakula kisiingie kwenye njia ya hewa kwa juu. Kwa hiyo wakati unameza chakula yenyewe ina close sehemu ya juu, inafunga sehemu ya juu ili chakula kiweze kushuka chini kupitia umio kiingie kwenye stomach. Lakini kazi nyingine ya uvula kimeo ni ina aid pia kwenye speech, yani inafanya kuna baadhi ya matamshi uweze kuyatamka kwa ufasaha. Kwa matamshi kama vile r au r ni kwa sababu pia ya uwepo wa uvula kimeo. Sasa kuna tafiti ambazo zilishawahi kufanyika kidunia, lakini pia hata kwa Tanzania mwaka 2012, idara ya emergency Muhimbili, emergency department walifanya tafiti kuhusu cases ambazo zinakuwa admitted pale, emergency cases kwa watoto. Ilionekana asilimia 3.6 ya watoto ambao wanakuwa admitted emergency department ni kutokana na madhara makubwa ambayo wameyapata ambayo yamesababishwa na ukataji wa kimeo. Kwa hiyo asilimia 3.6. Kwa hiyo unaweza kuona ni ndogo, of course ni ndogo, lakini ni kubwa kwa sababu inaweza ikaleta kifo. Muda mwingine madhara haya yanaweza ikaleta kifo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo miongoni mwa madhara ni moja ni kuwa ni massive bleeding. Mtoto anaweza kama amekatwa kimeo nyumbani, tunaita traditional uvulectomy. Amekatwa kimeo nyumbani kwa kutumia vifaa vya kawaida vya jadi, ameletwa pale hospitali ana bleed damu nyingi sana. Mara nyingi unakuta wanaweza wakakata sehemu ndogo ya kimeo au wanaweza wakaondoa kimeo chote. Kuna baadhi ya jamii wanaamini kuna sababu ambazo zikijitokeza wanaamini kwamba kimeo ni ndo tatizo. Kwa hiyo wanaweza wakaondoa kimeo chote wakakikata. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata bleeding, akableed damu nyingi sana na inaweza ikapelekea kifo. Lakini kingine ni infection, maambukizi pia, kwa sababu ya vifaa ambavyo vinatumika, vile vifaa vya jadi vinakuwa sio salama. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata maambukizi na inaweza ikapelekea mtoto akapata pneumonia. Sasa of course kuna upasuaji au ukataji wa kimeo unaweza ukafanyika ukafanywa na madaktari bingwa. Kuna procedure moja ambayo inaweza ikafanyika, yani ya kuhusisha kukata sehemu ndogo sana ya kimeo, na ni baada ya kufanyiwa assessment. Kuna sababu ambazo zinaweza zikafanya mtoto kukatwa kimeo, lakini inafanywa na madaktari bingwa. Miongoni mwa sababu hizo ni mtoto kuwa na tatizo la kukoroma sana usiku, na anakoroma sana na kuna muda anapata apnea, anapata kama jinamizi, kama anabanwa, kama pumzi inabanwa, anakuwa hapumui. Tunaita obstructive sleep apnea hypopnea syndrome au obstructive sleep apnea. Kwa hiyo mtoto anakuwa kama anapata. Kwa hiyo sometimes madaktari bingwa wanapofanya assessment wakigundua kuna shida kwenye throat, kwenye koo, wanaweza wakakata sehemu ndogo sana ya koo au wanaweza wakakata sehemu ndogo sana ya uvula kimeo. Na ni procedure ambayo kitaalamu inaitwa uvulopalato pharyngoplasty au uvulopalato pharyngoplasty surgery. Kwa hiyo ni procedure ambayo sio maarufu kwa sababu yenyewe pia inaweza kuwa ni sababu ya mtoto kupata snoring, kukoroma. Kwa hiyo sio procedure ambayo ni maarufu sana. Kwa hiyo inashauriwa sana mtoto unapomwona na dalili kama vile kulia sana. Kuna baadhi ya jamii wanaamini mtoto anapolia sana sababu inakuwa ni kimeo, anatakiwa akatwe kimeo. Au mtoto anapokuwa na mtoto anapokoroma sana, au mtoto anakuwa na chronic cough, mtoto akiwa anakohoa sana, wanadai kwamba sababu ni kimeo, anatakiwa kukatwa kimeo. Kwa hiyo wana attempt kufanya hiyo traditional uvulectomy ambayo ni hatari, inaweza kumpelekea mtoto kupoteza maisha au hali ikawa mbaya zaidi kwa mtoto. Kwa hiyo haishauriwi kiafya, haishauriwi kabisa ku practice traditional uvulectomy. Na unapomwona mtoto na hizo dalili, mtoto anakohoa sana, kwa sababu za kukohoa ziko nyingi, kuna asthma, kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza kawa associated na chronic cough.
Mtoto ana shida ya kumeza chakula, ni vyema ukamfikisha kwenye kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya kufanyiwa assessment ili aweze kugundua tatizo ni nini na tatizo hilo litibiwe kutokana na sababu.